Love emoji suku, machumchum emoji suku ambazo hauwezi tarajia, si ni kweli?
Kabisa.
So
Mpaka amemwandika I love you.
kwa nini?
Baba Ondiek.
Ah, ni huyo, sio mimi, ni huyo, ni huyo, ni huyo, ni huyu, huyu mwanamke huyu, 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 huyu.
Baba Ondiek. Wema. Mama Simon. Mama Simon. Kwa nini
Ngoja kitoka.
Ebu mzee kuja uwaseparate tafadhali, waseparate, mshikilie, tusipigane mama.
Ebu, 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 fanya hivi, fanya hivi, fanya. Wewe ni bibi. Ah, ona, ona, ona.
Hello angels, I'm Angel Wanjiku and I'm here with my producer Collins. Angels, we are on road to 250,000 subscribers. I want us to subscribe sahi sahi sahi. Before anything else, before hata niwaambie what has been going on here, nataka to subscribe kwa sababu it is very very important that we do that because we also have to grow so that we can attract more guests ambao watakuja to the reunion show. So you have to understand it's very important that muni support ndo tufike hapo. And of course the challenge is still on. I want us to like this video. Na likes, hata likes sio mingi, we just want 2000, okay? Na watu wa premiere najua tunakuanga 2000, sometimes hata 3000, so it is very possible. And if you have forgotten kulike, zilike tu, zilike tu, it goes a long way kwa sababu inasaidia YouTube, inatu recommend to more people. And of course mimi bado niko back in the Garden of Eden na niko na familia ya Mr. Ondiek na mke wake ambaye ni Mama Miriam, and they have been together for the last 10 years, ambayo ni mingi sana, si ni kweli mam? Na mumekuwa vizuri. According to you, mzee ana participate in the role of being a husband and a father, so your kids are well taken care of and you have also been fine. Na mzee, we unasema unapenda mke wako sana, unapenda familia yako sana.
Sana. Kabisa.
Na there is nothing yenye itakufanya hii kwa hii dunia u disrespect mke wako.
Hakuna.
Hakuna mtu ambaye atakuja kati yenyu.
Hakuna mtu mwingine, ni bibi yangu tu, mke wangu tu peke yake. Mwisho. Hapo ni mwisho.
Okay. Na sasa hapa kuna kesi ambayo Patricia, wewe umekuja na unasema this family unawajua vizuri, they have been your neighbors for the longest time, lakini mambo ilitendeka, na kwa sababu wewe you are a housewife, uko nyumbani most of the time, si ni kweli?
Yes.
Na huyu mzee ako around pia, so anatake advantage wakati mke wake hayuko na wakati mume wako hayuko, anakuja kwako, unamuundia breakfast mzuri, mnaingia kwa bedroom yako, wakati mwingine mnaenda kwake, na hata we mwenyewe umesema there are some people kama Mama Nyagothie ambaye is your neighbor anajua hii maneno, mumekuwa pamoja na in that process mkapata mimba na ukapata mtoto ambaye bwana yako sasa alifind out sio wake na amekufukuza kwa nyumba.
Yes. Yes. Eh. Eh.
So now the question is, mzee wewe, kwa nini ukae hapo utudanganye, udanganye mke wako na ukane huyu mwanamke na mumekuwa pamoja?
Kulingana vile hali iko, huyu mke wangu mimi nampenda, lakini huyu mwanamke ameingilia tu katikati, sababu yani kwake wamekosana na mzee wake, na wakati alifukuzwa kwa nyumba kuenda, ameshindwa mahali penye anaweza enda.
Okay.
Sasa ameambiwa na watu wa kwao akuje ajisingizie kwangu, sababu mimi nilikuwa jirani yake na mimi ni jirani mwema. Tukiwa huko hata nilikuwa namsaidia maziwa ya mtoto akunywe, watoto kama wamefukuzwa, ananiambia mzee, hebu nijaribu nisaidie hata shilingi 100 nipeleke watoto waende walipe pesa ya mtihani shule, namsaidia. Sikuwa najua ndani mwake ako na nia nyingine, kumbe alikuwa na nia nyingine yenye sikuwa naelewa hapo.
Okay. So wewe ni kwa sababu you have been a good neighbor ndo maana anakuja kukusingizia mambo.
Na ajui akiona vimeundwa ajui vyaelea.
Okay.
Akiona vimeelea na ajui huwa vinaundwa, lazima viundwe ndio vionekane. Sasa vile Mama Miriam ameniunda, amenitengeneza mimi niko sawa, na sasa yeye anataka tu aniharibie kabisa.
Wewe huoni kama unakuwa mtu mwongo sasa? Kwa nini unataka kudanganya mke wako? Huh?
Huyu mke wangu siwezi mtanganya, sababu nikimwangalia ako sawa.
Ama wewe umezoea kudanganywa, you are okay with that? Hauoni anasema uongo ama huoni kuna uongo pahali?
kuna uongo?
Huh?
Mi nilikuwa nataka tu evidence na venye wamesema wamekuanga pamoja, nimekuwa nikisikia rumors. Sasa nimetaka evidence ndio nijue the way forward, but hiyo kitu imeniuma sana.
Na sasa hata before tufike hapa siku ya leo, wewe kama umesikia rumors na watu wanakuambia hivi na hivi kuhusu ndoa yako, mlikaa chini mkazungumza hii maneno?
Nilimuelezea hiyo maneno but alikataa.
Alikataa. Na wewe ukaachana nayo sasa.
Hakukubali, alikataa. Mimi nikaachana nayo. Sikushughulika sana.
Okay. Alikuambia nini? Alikuambia ni nini inaendelea kati yao?
Mimi ndio nilisikia nikamuuliza, akaniambia ni watu wanamharibia jina na akaniambia ni fitina za ploti. Na mimi nikaelewa ukweli ploti inakuanga na fitina mingi sana.
Okay. So kwa nini wakuwe na fitina tu kwa familia yako?
Hapo ndio sikutia maanani sana. Juu mimi nakuanga busy sasa, hiyo ndio ni kama ndio imefanya sikushughulika sana.
Oh, so wewe hata ukitoka nyumbani asubuhi, the next time unarudi ni jioni.
So unaona bibi yangu ananiamini.
Jioni usiku.
Mimi siwezi fanya mambo mabaya, hata anajua mimi pastor siwezi fanya kitu mbaya. Yeye anajua mimi na yeye hadi kifo.
Okay.
Hakuna kitu kingine hapo.
Hakuna kitu ingine na hakuna mtu mwingine.
Hakuna mtu mwingine, ni yeye tu.
Okay, but wewe yeye ndo
Tena yeye ndio taa yangu ya nyumba. Akiingia naona mwangaza mingi kabisa kwa nyumba, mingi kabisa.
Yeye ndo taa yako ya nyumba.
Yeye ndiye mulika ya nyumba. Nikiingia kwa nyumba akitabasamu najua tu hapo kuna mazuri sasa. So unamuona vile ananiangalia.
Okay.
Wewe uko salama, uko safi.
Hivyo ndo unamwambianga kwa nyumba anatulia.
Huyu mwisho nikiongea hivyo ametulia, mambo yote sawa.
Okay.
Hata hivi utasikia wimbo ikianza kuimbwa tu pole pole, najua hapo kuna mazuri leo, hapo kuna mazuri.
Okay. Hey, na uko na misemo mingi.
Ai.
Hizo zote sasa ulizijulia wapi?
Lazima wasee wa Viere walisema miti ikianguka chini hawezi amusha tena, imeanguka kwisha.
Hizo ni misemo unajiwekea, sijaisikia hizo.
Hiyo iko kweli.
Iko.
Mti ukikatwa uanguke chini unaweza rudisha isimame kweli? Si imeanguka kwisha. Sasa hii kwisha, hii ni yangu milele.
Okay. Na sasa hapa unasema aje? Kwa sababu yeye anataka usaidizi na wewe unamkana, haujafanya anything na yeye.
Unajua, wacha nikwambie, kuna msemo unasemekana, ninga ya mbali ikikula huwa ikikula inaangalia nyuma penye ilitoka. Sasa ikishafika wakati wake inarudi penye ilitoka.
Okay.
Sasa huyu anajaribu kuwekelea hii maneno, nikiangalia ni uongo mtupu kabisa.
Okay.
Lazima unajua yeye ni mwanamke na ako na sura mzuri. Sasa au anaenda huko anaenda huko. Sasa ajui, sasa ameona tu Ondiek ndio kuna mazuri. Lakini ajaribia madam, jaribia kwingine.
Ajaribu kwingine.
Ajaribu kwingine.
Okay.
Na mtoto
Si unajua mtoto ni wa ule, sio wangu.
mwanani?
Sio ya bwana wako. Au mjui? Hujui bwana wako?
So what we are going to do, Patricia, kwa sababu the wife anataka anaamini mume wake and that is very commendable, si ni kweli?
Kabisa.
Lakini at the end of the day wewe na wewe umejipanga kwa sababu mmekuwa mkiongea na huyu mzee na hata wakati umepatikana na shida kwako you tried to contact him ndo mjue how to solve the problem, si ni kweli?
Eh.
Sasa tufungulie simu yako, tutaanza polepole. Mam, nataka utuwekee namba ya mzee hapa, tuwekee namba ya Mr. Ondiek hapo, tuone kama iko kwa hiyo simu. Okay, imeseviwa Ondiek. Ni sawa tu kama ako na namba ya mume wako, hiyo haina shida, it's not a red flag.
Ni red flag, hata nimeshangaa kuona kuna namba yake.
So neighbors hawafai kukuwa na namba ya each other.
Wanafaa kuwa nayo, lakini mimi siwezi chukua ya mume wa mtu, anafaa kuwe na yangu.
Okay.
Ye ni mama, anafaa kuwe na yangu.
Yeah. Okay.
Mzee wake labda akuwe na ya mume wangu. Hiyo itaelewa.
So lakini yeye hafai kukuwa na ya mume wako.
Ni ukweli, hafai kuwa nayo.
Okay. Na tunaona iko hapa na imeseviwa Ondiek.
Na iko hapa. Nimeona.
Okay. So
Namba naye anaweza kuwa tu naye, sababu hata kuna siku wakati ule moto ilikuwa inachoma manyumba, si uliona walinipigia simu nikaenda kusaidia. Sasa namba haina maneno. Namba hata mtu yote anaweza kuwa na namba, sababu wewe unaweza kuwa unafanya biashara na mnahusiana nini.
Huyu ni mwanamke na ni bibi ya mtu, anakuaje na namba yako?
Si mwanamke si unajua hata pastor anaweza kuwa na namba za watu washiriki kwa kanisa.
Kwa nini ni mambo ya pasta ama ni mambo ya nini ya plot?
Kwanza kwani wewe hujaelewa wakati ile nyumba yake ya yule mama Tomu ilikuwa inachomeka, si uliona wakinipigia simu nikaenda nikasimisha moto. Sasa si unaona namba inasaidia. Sasa hapo sioni mambo mbaya sana, lakini si unajua tu wewe ni wangu. Hiyo at the end of the day hiyo ni yao tu huko, sio yetu.
Okay, ni Sawa, mumekuwa mkicommunicate na yeye, si ni kweli?
Eh.
Tupeleke kwa communications zenyu because umesema kukuwa na namba hiyo ni red flag one, lakini you don't expect them ati wanaongea, si ndio?
Ni ukweli.
Yes. So tuone huku ni WhatsApp. Okay. Sasa ndio huyu Ondiek, mam, nataka uconfirm tena that is his number na hiyo ni profile yake, si ni kweli?
Ni ukweli.
Aya. Now as you can see here, kuna communications between mzee wako and this lady. Kuna hadi malove emoji huku, machumchum emoji huku ambazo hauwezi tarajia, si ni kweli?
Kabisa.
So
Mpaka amemwandika I love you.
kwa nini
Baba Ondiek.
Ah, ni huyo, sio mimi, ni huyo. Ni huyo. Ni huyo.
Baba Ondiek.
Ni huyu. Huyu mwanamke huyu, huyu.
Wema. Mama Simon.
Huyu, huyu.
Mama Simon. Kwa nini
Ngoja kitoka.
Ebu mzee kuja uwaseparate tafadhali,
Ebu, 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 fanya hivi, fanya hivi, fanya.
usinishike?
waseparate, mshikilie, tusipigane mam, tusipigane mam.
Wewe ni bibi. Ah, ona, ona, ona. Ngoja, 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 ngoja. Baby, I love you. I love you.
Usinishike.
Wewe usikuje kwangu uniharibia wewe. Wewe usikuje, usikuje. My dear, my dear,
Nataka tusimame hapa.
Mpaka umemtumia I love you.
my dear, my dear, my dear, my dear, my dear. Sikia, wacha tutengeneze. Wacha nisamehe. Nisamehe, wacha tu. Unaona, huyu amekuja kwa nisamehe, nisamehe, nisamehe imani. Nisamehe tu. Unaona hii ya dunia ni mingi. Hiyo ukiangalia message, labda alitoka kwa mtu mwingine ana edit namba yangu.
Baba Ondiek, mbona unanifanyia hivyo kweli?
Hapana, pole my dear.
Sasa Mama Miriam, nataka ukuje kidogo, nataka to calm down.
Pole, pole my dear. Pole, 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 pole.
I want to read to you what these two have been talking about.
Pole, pole. Pole.
Si amesema hawayuko pamoja?
Pole. Unajua, wacha nikwambie dunia ni mingi mama Miriam.
Keti, keti, keti hapo, keti hapo. Tusonge karibu, songesha kiti yako. I want you to listen to these conversations. Na ni ukweli umeona kuna pahali mzee wako anaambia this lady I love you, na wanaitana dear, wanaitana honey. Okay? Hata sitaenda mbali sana kwa sababu communications zao ni mingi. Nataka very recent ones ambazo si za mbali. Okay. Patricia ana text Mr. Ondiek hapa, anamwambia hi dear, how is you my love? Mzee wako anamjibu anamwambia hi baby, I'm okay, how are you doing now?
Baba Ondiek. Baba Miriam, mbona unanifanyia hivyo kweli?
Unaona, sio mimi. Wacha wasome utaona. Jina langu likitajwa hapo utasikia.
Si wewe ndio umemwandikia?
Hapana, unaona kuandika, mimi hata sijui kutumia simu WhatsApp.
Okay.
Mimi sijui mambo na simu na WhatsApp, lakini sasa yeye ni mwerefu, alienda shule. Anaandika akiedit ili akikuwa akienda mahali ajue. Sasa tunaona amekimbilia huko. Sasa huko amekuja anataka atupomolee. Hebu sikiza tu utasikia. Sikia.
Patricia anakutext hapa anakuambia I'm not doing fine, niko na jambo nataka tuongee mimi na wewe, tunaweza patana wapi? Una text unasema okay, kuhusu nini my dearest baby?
Si nilikwambia, sikia.
Wewe ndio umemwambia my dearest babe.
Well,
Hii maneno ni ya Onyango. Onyango ndiye aliandika, sio mimi.
Wewe ndio umemwambia.
Onyango ndiye aliandika hii maneno. Unaona hii maneno hii ni Onyango. Hii message ya Onyango nilipata kwa simu ya Onyango, lakini sio mimi. Si unajua simu yangu hata wewe unakuwa na kwaje?
Si ni namba yako.
Hii unajua ameedit namba yangu ameweka. Si unajua hata mtu akikutumia pesa kwa M-Pesa unaweza edit namba na uwekelee pesa mingi. Kumbe amekutumia kitu. Sasa hii ni uchanja. So unajua uchanja sasa nao vijana huu wakati wa Gen Z sasa vijana wamechanuka wanafanya vitu. Onyango ataniona leo.
Ebu sasa kidogo, Onyango sasa ni nani?
Onyango hiyo rafiki yangu wa kule ng'ambo ile, walibeka kule. Sasa ndiye alifanya hiyo maneno.
Okay. Ya alichukua simu yako akatext this lady.
Hapana, unajua yeye anakuwa ni mchanja, anaweza tumia jina langu na namba yangu na text mtu. Sasa ikifika kule wananilaumu mimi ili nyumba yangu iharibike, lakini bibi yangu.
Okay. Sasa ebu wewe unamwambia ati okay, kuhusu nini my dearest baby? Patricia anakutext anasema huku kwangu si kuzuri, mambo imeharibika, niambie tupatane wapi leo tuongee please.
Aha.
Ukamtext ukasema my dear, mambo imeharibika kiaje? Nieleze unasema nini, sikuelewi, ebu nieleze. Msichana anakutext anakuambia mzee ameleta shida kuhusu huyu mtoto mdogo niko naye, anasema si wake, mbona hafanani wenzake? Nimemwambia nimwambie Nimwambie ni wanani, na mimi sitaki kuleta shida kwa ndoa yako na yangu. Hii mambo tutasaidiana aje my love? Wewe ukamtext ukamwambia yes, unaambia Patricia, what are you saying?
Mimi huyu sasa.
Kwani mimi niko na mtoto na niko na mtoto kwako? Kwani umerukwa na akili au shida yako ni nini? Kwani mimi tu ndio umeona? Wacha ujinga.
Unaona?
That is you texting her.
Si ulisikia nilikwambia aje? Maneno ya Onyango. Onyango anafanya maneno analetea Ondiek. Unaona? Mimi Papa Miriam. Unaona hiyo maneno? My dear, unasikia? Angalia sasa. Sikiza tu uone.
Huyu Patricia anakutext hapa kiparagraph. Anakuambia ushaanza kuongea vibaya, umesahau ukinisumbua kila saa. Kuna mtu anapiga. Umesahau ukinisumbua kila saa, kuja kuja bibi akitoka na bwana yangu akitoka, unakuja na maziwa, mkate na mayai tupike tukule. Baada ya hapo tunaingia kitanda na wewe tunafanya mambo yetu. Unaniambia mimi niko sawa kuliko bibi yako. Nikikuambia hiyo ndio hali ya sisi Wakamba na ukasema sawa. Baadaye mambo ikiharibika nimerukwa na kichwa. Huyu mtoto ni wako, angalia mnafanana, ni mweusi kama wewe. Hawa wengine ni weupe, unataka nimpeleke wapi? Wakati nilikuambia tuambie bibi yako tuongee, uliniambia huyo hana shida, hata akijua haezileta shida. Sasa mimi niko na shida, unaniruka. Acha basi tufanye msema ukweli ndio ujulie hapo. Wewe ukatext Patricia ukamwambia, ngoja kwanza kidogo, unaambia Patricia ati wewe kumbuka vizuri sana, wakati nilikuwa na wewe uliniambia uko na kinga.
Ni uongo, unaona?
Kwa hivyo wacha kuniharibia jina, mimi ni pasta. Usijaribu kuniletea umbea wako hapa. Unajua watu huzaa watoto weupe na wengine weusi tititi. Bwana yako alijuaje huyo mtoto sio wake? Please kindly leave me alone.
Unasikia? Huyu hii ni mpango ya, unaona Onyango alipanga na mama Simon hii maneno. Eti waniwekee mimi sababu mimi Ondiek ni nakuanga mtu wa tumbo kubwa, najua nafanya ile kazi mzuri mzuri. Sasa unajua ikikuja hivyo ukifika kwako urukwe na akili uanze kusema mimi niko nao pamoja, alafu mambo yaharibike uende kwenu.
Na si wewe mwenyewe umetext hapo ukasema wakati ulikuwa na yeye alikuambia ako na kinga.
Sio mimi, hiyo ni chemsha bongo ya Onyango, sio mimi.
Onyango alipata wapi simu yako? Onyango alipata wapi simu yako?
Simu yangu sio yangu, alikuwa na ile simu.
Simu gani?
Sasa unaona ile simu nyingine iliusanga ile, alikuwa nayo kwake aka.
Gani? Na hii ndio namba yako uko nayo saa hii.
Si alitumia tu message kwa namba yangu.
Tuipige simu uone. Si ni namba yako yenye uko nayo?
Ukipika itaingia, haitaingia kwangu, itaingia kwa Onyango. Nilihusia Onyango simu wakati nipata amefanya maneno.
Mpaka line.
Line yote limpea. Si unaona? Hata mimi sijuangi mambo na WhatsApp, lakini ameweka kwa media. Sasa unaona hii maneno amekuja kutuharibia nyumba bibi yangu. Bibi yangu nilikuwa nikikwambia sitaikanyaka nje na hakuna siku. Unielewe kabisa. Unielewe kabisa na nakuamini, nakuamini kabisa. Nakuamini vile maji huwa inatembea juu ya mchanga baharini. Lakini huyu ngoja tu tutaonana naye. Onyango na mama Simon wataona.
Because hapa clearly hii ni namba yake na hiyo ni profile yake.
Ni ukweli namba yake. Eh.
Na hapa naona aliblock this lady because now she has been texting herself here. Anamtext bwana yako anamwambia ati sasa saa hii nishafukuzwa na watoto, niko kwa dadangu na sina kazi, sina kitu, utanisaidiaje? Juu kama singekuwa na huyu mtoto ningependa kufanya kazi. Nataka uniambie tufanyeje kuhusu huyu mtoto wako, unafaa umsaidie kwa sasa. Akatext tena mzee wako akamwambia kama hautachukua majukumu yako itabidi mke wako ajue hii mambo yote leo leo. Ungejua uko pasta, haungecheza nje, ungetulia na bibi yako kwako. I will expose you hata ukiniblock. Those were the conversations ambayo mzee wako haja reply kwa sababu aliblock this lady.
Na umesema umekuwa ukimpigia na haiendi through.
Yes, nilikuwa nikipiga mara ya kwanza nilimpigia na namba tofauti. Piga na namba tofauti, hakujua ni mimi. Nikaongea na yeye. Sikumwambia jina. Na juu hakuelewa sauti, nilibadilisha sauti. Nikamwambia niko mahali fulani, unaweza kuja tuonane, kuna kitu nataka kuchukua kutoka kwako. Alikuja. Kukuja nikamwambia sasa imefika kiwango tunafaa tusaidiane, niambie tunafanya nini. Alinipea 500. Kunipea 500 akaniambia we enda tutaongea kwa si. Hiyo ni juu nilimpigia na simu tofauti. Huyu juu nilimpigia na simu tofauti. Baada ya hapo kwenda kumpigia na simu yangu aliniblock immediately. Kuingia kwa WhatsApp kumtumia message nikapata pia huko ameniblock. So that is why niliamua kuwatafuta.
Okay.
Bibi ajue ukweli juu bibi hakuwa anajua.
Yeah. So mzee, wewe unajitetea ukiwa wapi? Because clearly kuna conversations and I can even go beyond that. Okay? Nionyeshe mapenzi ambayo imekuwa ikiendelea kati ya wewe na this lady. You need to tell your wife the truth.
Sema tu kweli.
Unajua kwa ukweli wahenga walisema nyoka akiingia kwa nyumba, mimi siwezi nikamwachia nyoka nyumba yangu, lazima niue akufe nipake na nyumba yangu. Huyu anajaribu kuingilia familia yangu. My dear, mimi sina uhusiano na huyo. Huyo amekuwa kama nyoka, kama siafu, anatokea juu ya nyumba, anatokea kwa paa la nyumba, anatafuta jinsi ya kuingia, lakini hawezi akaingia hapa katikati. Hapa tumeshikana namna hivi kama ukuta, hawezi pita, hawezi pita, hawezi pita.
Siwezi pita nikuje mpaka kwa kitanda yako.
Huyo mtoto tutapeleka DNA twende tupime.
Siwezi pita na kuja mpaka kwa kitanda yako.
Tutapeleka mtoto DNA. Siwezi chukua mtoto mtu mwingine amesaa leta kwa ukoo yetu, huyo mtoto afike mahali aniulize shamba nikatekate mapanga, kumbe sio tamu yetu. Sasa tutapeleka twende tupime, na ikipatikana sio hivyo tunaenda kufunga yeye. Lakini najua haitakuwa hivyo sababu wewe unanijua tu.
Ngoja, wewe umekubali mtaenda kupima mjue kama mtoto ni wako, si ni kweli?
Ama tuchinje huyo mtoto sababu si wangu.
Wewe usiongee hivyo kuhusu a human being.
Mtoto si wangu.
How can you talk like that about a human being?
Huyo mtoto yani sababu si wangu.
Hata kama si wako, mtoto si ni mtu bado.
So unajua yeye akikataa kuchinja tutajua si wake. Si ni wangu.
Sasa wewe unataka niue mtoto ndio hiyo maneno isiendelee.
Lakini akisema tuchinje si wangu. Si wewe ulikuwa unatafuta.
Wacha tuende, wacha tuende DNA. I'm ready for the DNA.
Wewe ulikuwa wakati ulikuwa uko na Onyango ulikuwa unaenda DNA ndio unasingizia kwangu.
Sasa Onyango ni nani? Ukikuja kwangu Onyango alikuwa?
Si yule mtu mwingine.
Onyango hakukuwa.
My dear, wacha nikwambie, siri ya dunia hii lazima ukuwe na maadili mema. Heshima si utumwa. Mpende jirani yako jinsi unavyojipenda wewe mwenyewe. Na nisingatie nikikwambia kwamba mimi sina maneno mengi naye.
So, ngoja, ngoja. Wewe ulipenda jirani yako vile unajipenda.
Hapana, mimi siwezi mpenda.
Hivyo ndo unajaribu kusema, unafaa uambie mke wako ukweli.
Si akiitisha maji, si jirani akiitisha maji hata kwa kikombe unampea akunywe. Sio lazima umpende kwa mambo mengine.
Hebu ask him to say the truth tafadhali.
Mi nimemwambia aseme ukweli. Sema ukweli na nitakusamea ukisema ukweli.
My dear, my dear. My dear, cha ukweli huyo sina naye mambo yote.
Kwa sababu tushapata evidence mzee.
Ushaikuwa na relationship na mama Simon?
Hapana.
Na mbona ulikuwa unamtumia message mpaka unamuita my love?
Unaona huyu mama ilifika wakati akaanza kuninyemelea, lakini mimi nikasema siwezi fanya kitu kama hiyo.
Na ulikuwa unamtumia message kama nani?
Message sijaituma, lakini hata 500 alikuja akaomba kitoko, nikampea 500, lakini hatukufanya kitu chochote. Nikamwambia hii 500 enda tulipia watoto shule, kwa sababu hii dunia sisi wote ni wapitaji, si kuitisha mambo mengine. Lakini sasa 500 tena ameanza kusema mtoto ni wangu. Unaona hii maneno hii
Sasa umeanza kuongea ukweli.
Uko sawa na hiyo DNA?
Yaani unaona
Ngoja. Umeanza kusema ukweli which is good.
Uko sawa na hiyo DNA?
Mama, hebu kidogo. Achana na mambo ya DNA kwa sababu hapa hata DNA haitusaidii saa hii. Saa hizi tunataka ukweli kutoka kwa this man. You have started saying the truth. Unasema huyu ndiye alianza kukunyemelea, si ni kweli?
Sana sana alikuwa anaangalia macho ingine huku, akiangalia nikipita anafanya hai napita, namwambia mimi naenda kanisa haya, nasema akaniambia siku nyingine tuende kanisa, naambia tuende wote kanisa, anasema hapana, si nilikuwa tuna chambo nakuambia, lakini sasa hapo nikaona siwezi mwambia kitu yoyote, sababu ukiendelea kuongea na yeye italipuka mambo mengine.
Wakati alikuwa anakunyemelea alikuwa anakuambia nini?
Alikuwa ananiambia ai, jirani mwema, wewe unatusaidia, watoto wangu wamefukuzwa shule, hebu nisaidie 200. Ana mie kwa roho mzuri, kwa roho mkunjufu nikiwa nayo nampea.
Okay, ashawahi kukunyemelea kimapenzi? Akuja akwambie anakutaka nini nini?
Hapana, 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 hapana. Lakini ukiangalia dalili yake ilikuwa inaonekana. Ilikuwa inaonekana huyu ako na macho ingine kali kali, anaangalia kama wale warembo kule diani huko ndani ndani msituni huko. Sasa yeye ukimwangalia mienendo yake na vile anatembea, ukipita unajua hapa kuna kitu.
Lakini nikamwambia bibi yangu, angalia huyu, unaona huyu ni fisi.
Who approached the other person between the two of you?
Yeye ndiye alianza.
Okay. Yeye ndiye alianza kukukatia.
Yeye ndiye alianza kunikatia.
Okay.
Wakati tu alikuja ikafika mahali sasa mama Miriam anatoka anaenda kazi.
Wacha kusema uongo.
Mzee wangu anatoka anaenda kazi.
Unasema uongo ya nini? Na huyu ni bibi yangu, unataka kuniharibia nyumba yangu wewe.
Alikuwa anakuja kwangu. Alikuwa anakuja kwangu.
Wewe sema ukweli, sema ukweli, sema ukweli.
Ngoja niseme. Ngoja nitasema.
Utasema ukweli.
Ngoja nitasema.
Utasema ukweli.
Wacha tukae chini tuongee.
Utasema ukweli.
Nitasema. Sawa, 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 sawa.
Sema, sema ukweli.
Kuja tukae mama, kuja tukae. Iko tu sawa. Haya, tukae.
Keti tu.
Toka mbele yangu enda huko. Wewe unataka kuniharibia, kaa hapa, kaa hapa. Songesha kiti mama, songesha hapo niseme ukweli. Unajua kusema kweli.
Na useme ukweli mzee.
Huyu mama alininyemelea.
Useme ukweli.
Na unajua hata kwa Mungu ukisema, hata kotini ukisema ukweli, ukweli wako unakuweka uhuru.
Sema ukweli, wachana mambo ya kotini, sema ukweli.
Sasa wacha nikwambie ukweli. Mama Simon ilikuwa mwaka jana, kama hapo mwezi wa 5 hivi, wakati tulikuwa tumekosana, sababu aliona tunakorofishana kidogo kidogo tukiwa kwa nyumba tukipika pika kelele, hata tukicheka hapo, akasema unaona, fisi akisikia harufu ya nyama mahali, akifika mahali njia zimegawanyika, upasuka msamba. Sasa akaonelea kwamba huku kwangu kuna masuri, na mimi sikutaka kuambia sababu wewe unakuwa mkali, nikikwambia utaenda huko na ufanye nini, ulete maneno. Sasa mimi nikanyamasia tu, nikanyamasia tu. Ikafika wakati ile ulienda kule Maragoli huko kwenu. Sasa akaniambia, Papa Miriam, leo ni leo, bwanangu ameenda Mount Elgon na alipeleka misiko, lakini leo siwezi kuacha na kumesea tu mate, lakini hebu kuja hapa kwangu nikutume. Wakati niingia kwa nyumba, akafunga mlango akasema, usipofanya inapika nduru, usipofanya inapika nduru. Sasa niliona aibu sana. Unajua mimi kama pastor huyu kupika nduru, alafu watu wakuja wachae waseme nilikuwa nafanya na mrepu, so unaona ni mbaya. Ilibidi sasa nifanye ile kitu. Yaani nikisafanya ile kitu kwa bahati mbaya, na aliniambia fanya ile kitu ukijua mimi niko tu sawa, niko na kinga. Sasa unajua wakati ulirudi nilishindwa kuambia, lakini ulishuku kitoko. Sababu wakati ulishuku ulipata longi yangu huku nyuma imeraruka raruka, ukasema ana hii iko namna gani? Unajua ile longi alikuwa akishika hivi wakati nataka kutoka nikienda anasema nipe 500 ama tena nipike nduru. Sasa ilibidi nitoe tu kipetio nimwambie toa yenye unataka. Sasa alitoa hapo 500 akaniachia ile 10,000 yenye nilikupea ile uende ufanyie watoto shopping. Nilikuwa nafunika ile shimo usijue. Pata ya hapo, pata ya miezi 2 3 4 hapo akanipigia simu akisema ako na uzito, ako na mimba. Nikamuuliza hii mimba ilitoka wapi? Akaniambia unakumbuka wakati tulikuwa na wewe ile na ile siku nyingine tena. Sasa hii maneno maji ilisituunga, niko na mimba, hebu nitumie pesa ya kliniki. Nikamwambia mimi sina pesa ya kliniki, lakini ile kitu yenye tutafanya mimi nitakusaidia tu, enda tu, lakini ujue vile utapambana polepole, utacheza cheza kama wewe. Bwana akasijua, akijua atakuwa, lakini unisamee bibi yangu kama nasema. So utanisamee? Unisamee. Tuelewane kwanza ndio nimalizie.
Siwezi kusamehe.
Sasa baada ya hapo mimi nilikuogopa kueleza hii maneno, hii maneno imeendelea, lakini nilijua itakuwa mabaya mbele. Wakati tunaenda mbele huko itaharibika. Sasa tulifika huko, huyu mwanamke, huyu mama Saimo, unakumbuka ile koti ingine nakuwa nayo ile? Alichukua koti yangu akavaa. Sasa kuvaa sababu ako na uzito, mtoto wangu ili afanane na watoto huyo mtoto ako kwa tumbo afanane na watoto wangu. Na kweli nikiangalia huyo mtoto hata mimi nikipita uko na mshuku naangalia huyu mtoto ako na, lakini huwa sisemi, lakini sio wangu vile. Sasa akaendelea akaendelea, akakuja akasaa kujifungua, akapika simu amejifungua. Nikamwambia umejifungua mtoto? Akasema kijana. Na nikamwambia si huyu ni wa bwana. Akaniambia hapana, huyu mtoto ni wako. Sasa baada ya hiyo mimi nikamnunulia nyama kilo 2 akule. Wakati alikula nyama akasema hapa sasa ni kusuri kabisa. Kusuri kabisa. Sasa tumeendelea hivyo, bwana yake kuja kujua hii maneno, akafukuza mama Simon, akaenda kwa tata yake. Amekaa huko, amekaa huko, amekaa huko. Huyo mtoto Papa Simon anasema akimwangalia afanani watoto wake. Na kweli ukiangalia mtoto hata masikio hata mapua ni yangu. Lakini miguu si yangu. Nikiangalia kichwa vizuri ni yangu, lakini nikiangalia mikono si yangu. Sasa nashuku kama mtu mwingine ulikuwa unamsikia mtu alikuwa anasema Wanyangu, tena huyu mtoto anafanana mgongo na Onyango. Sasa nashangaa huyu mtoto ni wangu namna gani? Lakini mimi naomba tu mahali penye yako huko Atafute papa mtoto. Kama sio hivyo, tutajaribu mbinu nyingine tujue hata tunaweza enda kwa mkanga. Si unajua yule mkanga anakuanga kitokoro huko. Naweza enda akapika ramli, akipata mtoto si wangu basi. Lakini akipata ni wangu basi utanisamea tu. Ya dunia ni mengi my dear. Don't worry mom. Don't worry I love you baby. I love you baby. I love you. Usikuwe na shaka. Sababu ni hivyo tu. Si unaelewa? Lakini sasa unajua yeye ako na shida na tena anahitaji usaidizi. Sasa itabidi tu urudi chini babe. Tumsaidie hata watoto angalau wasonge mbele. Lakini huyu mtoto mwingine huyu si wangu. Lakini ukiangalia akikuja kwa watoto wangu akicheza cheza, una allow yeye hata anaanza kucheza cheza nao akiruka ruka wakiruka. Unasikia? Usijaribu kuwa na jambo lingine, lakini msikutane kwa njia umkate. Sawa babe? Jaribu kuambia, najaribu kuambia Mama Simon asijaribu kanyaka laini yangu asikii. Sasa ameleta maneno na hii maneno itabidi tusuluhishe mama. Hata tutaitisha watu wa kwenu tukae chini tuongelee, sawa? Babe, usitie shaka. Wewe ni wangu, sawa? Tulitoka mbali, mimi na wewe tulitoka mbali, lakini huyu asitutenganishe, sawa? Sababu ukiangalia Mama Miriam, Mama Simon ako na mambo ingine. Na hii kitu nilijua. Nikishajua, nilijua. Wewe Mama Miriam, wewe si mtu mzuri wewe. Nilikwambia, uliniambia wakati ule.
Mama Miriam ni nani?
Huyu. Nilikwambia wakati ule. Nakushuku mambo yenye unasema.
Kwa nini unaita huyu Mama Miriam?
Unajua nikikwambia jambo au sikiangi. Hii maneno ndi wakati nilikwambia ungechukulia chukumu haingefika hapa. Huyu nilikuwa kuna siku nilikwambia huyu mama, huyu mwanamke Mama Simon ana akipita mahali penye iko anapinduka pinduka akipinduka, lakini wewe hukusikia. Sasa unaona hii maneno. Ukaniambia ni uongo tu, labda hii ni mambo tu ya huku huku. Kumbe ni hivyo. Sasa unaona?
So niuliza mzee, juu umeongea sana hizo vitu zote zenye umesema. You are just trying to confess to your wife ni ukweli umekuwa na mahusiano na Patricia your neighbor.
Yani Kilioko anisamee tu sababu ni unajua maji kisi yamesiti unga. Huyo ni nilijaribu tu kitoka sababu nilikuwa nimekula samaki siku ile na mkombero na yeye hakuwa karibu. Sasa maji kasiti unga tu. Mungu yani anaomba anisamee msamaha.
So mke wako hakuwa karibu ukaenda kwa neighbor wenyu?
Mwezi mzima unajua tulikosana kitoko sasa na yeye. Sasa tulikorofishana nikaona sasa tulikosana tu mambo ya nyumba kidogo kidogo.
Oh, mlikuwa mmekosana akaenda. Okay.
So ikabidi sasa niokolee huko kidogo. Na unajua kwenda kuchokolea kumbe ndio napanda mbegu ya ndizi. Na hiyo ndizi nayo ni kubwa. Huyo mtoto ako na afya, ukimwangalia anafanana na mimi, lakini hata huwezi amini anafanana na mimi kabisa.
Hata huna aibu ukiongea maneno kama hiyo mbele yangu.
Si utanisamehe. Si nimeomba msamaha. Unajua hata kwa Mungu ukiomba msamaha unapewa msamaha mama. Si nimeomba msamaha.
Wewe huoni kama umeumiza mke wako? You can't see she's hurting right now.
Huyu ni bibi yangu, huyu ni bibi yangu, tutatengeneza tu maneno inakuwa sawa, lakini akiona mtoto akicheza cheza na wengine asikuwe na shaka. So
So are you going to help that child? Kwa sababu huyo amefukuzwa kwake na mume wake kwa sababu yako.
mimi simjui, lakini alete mtoto kwa wengine, lakini huyo simjui sasa. Sasa mtoto sasa amesema ni wangu na imesemekana ni wangu, hakuna mahali pengine naenda. Mimi naomba Mama Miriam, tafadhali, tafadhali naomba tuchukue mtoto akuje kwingine, lakini huyu mwanamke asikanyake laini yako, au akipita huko akienda huko sana. Huwa sipendi maneno kama hiyo, maneno ya ibu ibu kama hiyo.
Mi siwezi kaa na huyu mtoto. Siwezi kaa na huyu mtoto. Wewe tafuta mahali utapeleka huyu mtoto. Mi siwezi kaa na yeye. Ile kitu umenifanyia ni aibu sana.
Yeah.
Ni aibu sana sana.
Lakini huyu wewe Mama Simon,
Na jirani yangu mwenye ananijua vizuri, hiyo ni aibu sana. Siwezi kaa na huyu mtoto. Hata sina ya kukuambia mimi. Sina kabisa.
na unajua huyu Mama Simon aliongea kitu kingine, alisema mkema akisifiwa tembo ulitia maji. Eti mimi nafaulu hiyo kazi. Sasa nikajua oh, hapa kuna kitu. Lakini sasa vile tumefika hapa sasa lazima nikwambie ukweli mama. Yameisha hivyo, yani tafadhali tu, tafadhali tu nisamee, nilifanya kimakosa.
So ilikuwa kimakosa according to you?
Yani unajua kwangu si makosa, sababu si huyu alikuwa amenifanyia mambo mengine, tumekosana kitoko na ikawa kama ameninyima mali na ni wangu, si ndivyo? Sasa ilibidi vile huyu ako tayari akitembea naona kama ni mawingu ya bahari ikikuja mpaka nifikie.
Okay.
Na kweli hiyo kitu ilifanyika.
Okay.
Hata mwenyewe ni mtamu tena, lakini mama nani hajajua, lakini naomba tu msamaha.
Yaani unaweza ukasema hivyo mbele ya mke wako?
Sema si anajua, si tumeelewana msamaha tayari.
You are very insensitive.
Yaani si unajua naomba msamaha.
Na tena huyu naye,
Unaomba msamaha ukimwambianga huyu mwingine bado ni mzuri.
hebu muangalie vile anaangalia macho. Hata macho inaonyesha kuna mambo mengine na mimi sitaki yeye. Unaona vile ananitazama? Hebu angalia kando, nitakukonga wewe. Nitakukonga wewe.
Hebu mzee keti, usipigane na wanawake, and especially now that she's a new mom.
Eh? Unasikia? Eh?
What is wrong with you?
Eh. Mupya yani kivipi? Huyu mimi nasawa huyu mtu kama huyu kweli? Anaweza toshana mamiri, mnaweza oa huyu kweli?
Wakati ulikuwa unanitoa suruali ulikuwa unajua kama mimi ni mtu?
Ukiniangalia mimi naweza toshana na mtu kama huyu kweli?
Swali ni wakati ulikuwa unatoa suruali hivi ulikuwa unajua mimi ni mtu ama ni maiti?
Ai. Hiyo ilikuwa kitutu nyama. Sio mimi.
Ukitoa suruali.
Oh.
Angels, I'm going to cut this here kwa sababu I can really see your wife is in distress. You are hurting her and you are very, very insensitive. Kwa sababu mambo ambayo unasema na vile ambavyo una confess, it is very painful to her because she really regarded you in a very high way. Ameambiwa mambo mingi huko na hakuamini. Anakuja hapa kusikia ukweli, lakini venye unaisema pia ni kama hata you don't care about her feelings. That's been it from me, and as always, giving up should never be an option. Bye.